Ijumaa tulivu kweli kweli, Ijumaa isiyokuwa na mbiringe mbiringe nyingi. Asalamu alaykum dosa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabii.
Heri kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, madhali tupo salama, madhali tumefika mpaka hapa, basi lazima tumshukuru yeye kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kutoa kila kitu, na yeye Mungu ndio mwenye uwezo wa kufanya kila kitu, na yeye pia Mungu ndio alofanya mimi na wewe mpaka leo tunakutana hapa. Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji wako, niwaombe sana wasikilizaji wako, waendelee sana kumtumaini Mwenyezi Mungu, kutokana na Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye sifa za kutoa na Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye sifa za kuchukua.
Dosa, hujavaa kanzu leo. Sijakuzoea hivi Ijumaa.
Haya ni dharura, ni kweli sijavaa kanzu, lakini inshallah wakati ukifika wakwenda kwenye ibada nitakwenda kuvaa kanzu. Hilo kwangu mimi si jambo la kushangaza sana. Niambie.
Tuanzie hapa bwana. Kesho ndo kesho, asemaye kesho ni muongo. Young Africans dhidi ya MC Alger. Wametua wao, maneno yamekuwa mengi. Kesho kuelekea kwenye mchezo Young Africans kuna ni wataondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa? Alama tatu zimekuwa kwanza za msisitizo ni alafu
Nafikiri ni muhimu sisi kama wanayanga kushinda kwenye huo mchezo. Ni mchezo ambao umeteka hisia za Wanaafrika nzima, lakini vile vile ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa Watanzania wote. Kwa hiyo naamini kuhusu swala la kiushindi ni swala la wachezaji, kuhusu swala la kiushindi ni swala la technical staff, lakini kuhusu swala la kiushindi ni swala pia la viongozi. Sisi mashabiki kazi yetu ni moja tu, kazi yetu ni kuzungumza, lakini kuhusu swala la kiushindi, Clatous Chota Chama, Dickson Job, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine ndio watakuwa na majibu sahihi. Lakini pia naamini wana Yanga wamekwenda kufanya marekebisho yote ambayo yalikuwa hayako vizuri huko nyuma. Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wamekaa vizuri, kwenye viwanja vya mazoezi wamezungumza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mchezo mgumu, tunakwenda kucheza na timu ambayo ndio pia imefanikiwa kutufunga kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo inawezekana ikawa na sisi tumetibu makosa yetu, lakini pia inawezekana na wale Waarabu wanataka kuja kuanzia walipoishia. Kwa hiyo mimi niseme mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo huu unahitaji mikakati, mchezo huu unahitaji nguvu, lakini mchezo huu pia unahitaji ari. Imani yangu kubwa na imani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kushinda kwenye mchezo wa kesho.
aliyewahi kuwasumbua Young Africans akawasumbua kweli kweli miaka mitatu nyuma katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kaba ukabavyo Bakari Nondo Mwamnyeto, mwamba anapita. Kaba ukabavyo Dickson Job, mwamba anapita. Kaba ukabavyo Ibrahim Bacca anapita. Kesho anarudi tena katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Kipre Junior, na neno lake la mwisho akasema hawana wasiwasi na ufahamu vizuri uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tunatambua ubora wa Kipre Junior, ni mchezaji mwenye quality kubwa, lakini pia ni mchezaji mwenye experience. Lakini pia ni mchezaji ambaye anatujua vizuri sisi kama Yanga. Lakini kama nilivyosema awali, sisi tumekwenda kufanyia kazi makosa yote ambayo yalitokea kwenye mchezo wa kwanza. Lakini pia inawezekana Waarabu nao wanataka kuja kuanzia walipoishia. Kwa hiyo jukumu au maswali ya Kipre Junior, mimi naamini wachezaji watakwenda kutujibu ndani ya dakika 90. Mchezo huu ni mgumu sana, ingawa kila shabiki ana maneno yake ya kusema, lakini kwangu mimi naheshimu mpira. Unajua uwezi ukauzungumza mpira kama kwa hujui mpira. Kuna mtu anaamini kila kitu ni rahisi kwenye dunia, lakini hakuna mchezo mbaya, hakuna mchezo mgumu kama mchezo wa mpira wa miguu. Unajua watu wanaona mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu sana, lakini watu wengine wanaamini mchezo wa mereka ni mchezo mgumu sana. Lakini mtu mwenye akili anapaswa kutambua kwamba mchezo mgumu pekee duniani ni mchezo wa nini? Wa mpira wa miguu. Mchezo wa ngumi unaweza ukacheza ndani ya ulingo, unaweza ukapigwa chuma kimoja cha taya ukanyosha mkono, mwamuzi akafanyaje? Lakini mchezo wa mpira unaweza ukafungwa goli dakika ya kwanza, alafu ikawa watu wanakuleta mbio dakika 90, lakini mwamuzi akaendelea kusimamia msimamo wake akaongeza dakika 10 nyingine. Unaona ugumu wa huo mchezo. Kwa hiyo haitutakiwi kama mashabiki kumaliza nini? Sisi tunatakiwa tuwape moyo wachezaji. Na tutawapa moyo vipi wachezaji? Na hapa lazima nizungumze sana na mashabiki wa Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wanafiki. Baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wanafiki, na waache unafiki. Sisi tunakwenda kucheza mchezo wa CAF Champions League.
Sisi tunakwenda kutafuta hatua ya robo finali. Kipekee kwenye Afrika hili ndio kombe la pili kwa thamani. Ukiacha mashindano ya AFCON, lakini unakuja mashindano ya CAF Champions League. Ala pia inakuja kombe la shirikisho. Lakini unaona kabisa mtu ambaye atakayefanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata anapata zaidi ya bilioni 3 na something. Sawa? Hapo unaona hiyo ni hatua ya nini? Ya robo finali. Lakini kuna baadhi ya wanayanga mpaka sasa wao wameamua kuwa wanayanga wakiwa kwa mama zao. Kuna baadhi ya wanayanga wao wameamua kuwa wanayanga wakiwa vijiweni. Kuna baadhi ya wanayanga wao wameamua kuwa wanayanga wakiwa kwenye shughuli zao. Mimi nasema baadhi ya wanayanga tuache unafiki.
Kuna watu wanafiki ndani yao.
Ndani ya Yanga wapo.
Kuna nani hao?
Wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wanafiki. Mimi najua watachukia. Mimi najua kuna namna watanitafsiri. Lakini mimi lazima niseme kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wanafiki na wanachama wao.
Eh?
Hivi leo klabu imeanzishwa mwaka 1929 nani mwaka 1935. Hivi klabu hii sisi tunahitaji hamasa ya lori? Hivi sisi klabu ambayo kipekee kwenye nchi yetu imekwenda kucheza hatua ya fainali kwenye kombe la Afrika. Lakini klabu hii inakwenda kuwasajili wachezaji waliokuwa na value kubwa sana. Wewe sikiliza, au na mimi nisimame kama ulivyosimama.
Nakusikiliza.
Nimesemaje?
Unazungumza? Nakusikiliza.
Sasa sikiliza huku. Nataka ninachokizungumza ukisikie. Sawa? Kama mashabiki wa Yanga wameshindwa kushawishika na Stephane Aziz Ki, kama mashabiki wa Yanga wameshindwa kushawishika na kina Pacome na Max Nzengeli, bila kuwasahau kina Ibrahim Bacca na Dickson Job, wanataka kushawishika kwa ngoma.
Fabrice.
Aso Fabrice Ngoma, yani mdundiko.
Najua Fabrice Ngoma.
Wewe ndio umesema. Hivi kama shabiki wa Yanga unasubiri vipi mpaka kina Juma Mwambo waletea hamasa kijijini kwenu?
Wewe unafanya nini?
Hivi kama mwana Yanga unasubiri nini mpaka mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba kwenda kwenye hamasa? Hivi angalia wewe shabiki wa Yanga unasubiri mpaka mkurugenzi wa wanachama kwenye idara anakwenda kukupa wewe hamasa? Shei, mimi nitasema watakaochukia wanachukie, lakini kuna baadhi ya wana Yanga ni wanafiki
Wanaizungumzia Yanga wakiwa
kwa mama zao. Wanaizungumzia Yanga wakiwa kwa nani vijiweni. Mimi Yanga, wewe Yanga, Yanga gani mpaka sasa una tiketi?
unayo dosa.
Nakosaje mimi?
Onesha tu.
Kwani tiketi inasoma?
Kichinjio. Kadi tu sisi tunaamini.
VIP hii hapa.
Nani?
Wewe na usiwe mnafiki kama baadhi ya watu wa Yanga hii hapa.
Kaja kunichokoza huyo.
Unaenda kuiangalia Yanga.
Watu wamejaa unafiki. Unajua lazima tuseme ukweli. Mimi nasoma comment kwenye mitandao. Kuna baadhi ya wana Yanga wengine wananifananisha mimi na mtu mmoja wa Simba. Lakini wengine wanakwenda mbali wanasema Dosa kanunuliwa. Lakini wengine wanakwenda mbali wanasema yule kijana hivi sasa ni mamluki. Sawa, mimi ni mamluki, lakini jiulize wewe na mimi nani mamluki zaidi? Leo tarehe ngapi? Siku gani leo?
Na sawa. Si Jumaa.
Mechi lini?
Si kesho.
Lakini mpaka sasa kwenye eneo la mzunguko la shilingi 5,000 sisi hatujajaza.
Amnunui tiketi, anasema ukweli, huyu tiketi amnunui mpaka injinia atoe hela.
Amua. Ndevu nyingi.
Kwa watu wanasubiri mpaka siku ya mechi.
Wanafiki mpaka injinia anunue tiketi ndio muingie.
Ni jambo la kuumiza. Unajua lazima tukere. Na lazima tufanye comparison. Lazima umchukue mtani wako. Mimi nilishai kushuhudia mechi moja ya Simba. Mechi imechezwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mechi ilifanyika saa 4 usiku, lakini mashabiki walikwenda kujaza uwanja.
Yeah, sure.
Mnaikumbuka ngoma game hiyo?
Na alishinda.
Alimasi hiyo baba.
Sijui unanielewa? Lakini nenda kaangalia kwenye hamasa za Simba. Wao kama wana Simba wanamchukua afisa habari wao Ahmed Ally kwenda kufanya nini? Lakini sisi leo juzi tumeenda kumchukua mpaka mbunge. Mbunge baada ya kupigwa simu na nani mwenye jimbo wake, wanaitwaje wenye jimbo? Wananchi wake.
Jimbo gani?
Kaangalia huyu mwananchi wangu akagonga, akagundua ni wa Simba, akazima simu.
Kagundua tu. Kama huyu mnyama.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waambie acheni unafiki.
Wewe jirani anapenda Yanga, lakini hata tiketi hana kweli.
Wewe kama unaipenda Yanga mbona uendi uwanjani?
Kuchukulia hatua, unaleta fujo.
Yaani leo hii sisi tunaamua kujitolea kuwasemea wao, na tuita sisi ndio wanafiki.
Makamu, fanya kazi yako makamu.
Lakini wao wamekaa kwa mama zao, wao wamekaa vijiweni, wao wamekaa maskani, hawaendi kuangalia mechi. Na mimi nilitamani sana kama itampendeza engineer, kama kuna uwezekano basi engineer afute mkataba na Azam, mechi tuende uwanjani tu.
Eh?
Hey. Shei, mwaka 1935 mpaka leo ni zaidi ya miaka 60.
Dhahiri kweli.
Sisi tunafanya hamasa.
Ya nini?
Mbona watani wenu wanafanya hamasa?
Wao.
Nyinyi kina nani sasa?
Sisi tuna mchezaji mwenye thamani zaidi ya milioni 800, Stephane Aziz.
Simba hawana.
Tuna mchezaji ambao amekuwa ni MVP kwenye nchi ya Ivory Coast, ligi bora.
Simba hawana.
Wanaye yuko hapa.
Si yule Jean Charles hawa.
Wamemleta msimu huu. Shabiki, mwanachama wa Yanga, kama umeshindwa kushawishika na Stephane Aziz Ki, unataka kushawishika na ngoma?
Fabrice.
So Fabrice Ngoma, ngoma za kupiga. Unataka kushawishika na kispika mtaani kwenu? Mimi nimeumia sana tangu juzi namwangalia ndugu yangu Juma Mwamba, afisa habari wetu wa klabu ya Yanga na wengineo wanavyotiririka jasho. Sio kama wanapenda, lakini wanataka kuhakikishia wana Yanga kwamba mchezo ni mkubwa.
Huenda majonzi nayo asija akawakuta katika uwanja wa Mkapa, wanahofia huenda wakipoteza itakuwa.
Wewe lete, si unataka leo niwazungumze? Waambie watukane, waambie waniite mamluki, lakini mimi nimesema mashabiki wa Yanga tuacheni unafiki.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga sio bora. Bora ni wale.
Wewe unakuja kwenye engo nyingine sasa.
Hiyo wewe hiyo.
Sasa wewe unaleta kwengine. Sifa ya kuwa mashabiki bora kwanza ni kwenda kujaza uwanja. Sifa ya kuwa shabiki bora kwanza ni kuhakikisha unaisupport timu yako kwenye kila hali. Brother, hata Simba wanaumia sana leo hii. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.